Swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, namshukuru pia Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Mtwara una upungufu wa walimu wa shule za sekondari zaidi ya 1300, ikiwa ni pamoja na walimu 205 ambao walihama lakini nafasi zao bado hazijajazwa. Je, serikali itajaza lini nafasi za walimu hawa ambao walihama kwa muda mrefu? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, ukiangalia idadi ya walimu ambao tutaletewa wa shule za msingi na shule za sekondari bado haitatosha ukizingatia upungufu ambao upo. Na kikubwa ambacho sisi tunahitaji ni kwamba pale walimu wanapokuwa wamehama, basi angalau serikali ijitahidi kujaza zile nafasi kwa wakati. Swali langu ni kwamba je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba inakuwa ikijaza nafasi hizi za walimu wanaohama kwa wakati? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa maswali mazuri sana. Kuhusiana na swali lake la kwanza, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama nilivyojibu kwenye swali la msingi kwamba katika ajira mpya zilizotangazwa za walimu, mkoa wa Mtwara utapata walimu 502. Lakini kuhusiana na swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI tayari ilishatoa mwongozo wa utaratibu wa uhamisho wa walimu, kwamba uhamisho wa walimu unafanywa kwa kuzingatia kubadilishana. Kwa hiyo sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kusimamia utaratibu huo ili kuondoa upungufu wa walimu kwenye eneo moja kutokana na uhamisho. Kwa hiyo tutazingatia ili wale walimu wanapohama kwenye kituo kimoja, basi apatikane mwalimu mwingine wa kuja kuziba ile nafasi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tumezingatia sana ombi lako na mwongozo wako, na sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tutazingatia utaratibu huo.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, watu waliosimama ni wengi, kuashiria wana maswali mengi hapa. Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tena, nenda moja kwa moja kwenye swali. Ukianza na maelezo, ndio maana inabidi niite watu wawili tu kati ya nyie mliosimama. Sasa nendeni moja kwa moja ili wote mpate nafasi. Mheshimiwa Catherine Magige, swali la nyongeza.
Hali ya miundombinu katika shule ya msingi Kakeso tarafa ya Ngorongoro ni mbaya sana, inayohatarisha walimu na wanafunzi. Je, ni lini sasa serikali itapeleka msaada wa dharura kwa sababu wako katika hali mbaya sana, ukizingatia tarafa ya Ngorongoro imesharudishiwa huduma za kijamii?
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, swali linahusu miundombinu. Kama unayo majibu unaweza kumpa mbunge, kama huna lije kama swali la msingi. Lije la msingi ama unampa majibu Mheshimiwa mbunge? Lije la msingi.
Nitampa tu majibu. Nitampa.
Lije kama swali la msingi. Mheshimiwa Nicodemus Maganga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Wilaya ya Mbogwe ina upungufu wa walimu wengi kwenye.
Nenda moja kwa moja kwenye swali la upungufu. Watu wote humu ndani tunao huo upungufu. Nenda maalumu la kwako wewe.
Asante Spika, moja kwa moja. Lini serikali itatoa walimu upande wa shule za msingi na sekondari wilaya ya Mbogwe, maana ina upungufu? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali tayari ilishatangaza ajira za walimu katika mwaka huu. Kutakuwa na ajira za walimu 11,000 na 15. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika mgao wa walimu hawa, na yeye katika wilaya ya Mbogwe atapata walimu kwa ajili ya shule za msingi na shule za sekondari.
Mheshimiwa Ezra Chiwelesa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, katika majibu ya naibu waziri amekiri kwamba ili uhamisho uweze kufanyika lazima kuwe na programu ya kubadilishana. Lakini recently katika wilaya ya Biharamulo tumekuwa tunapokea barua za uhamisho wa watumishi bila hata halmashauri kuhusika na chochote na zinatoka TAMISEMI.
Swali mheshimiwa, swali, swali, swali.
Sasa uko tayari kutoa kauli ya kusimamisha uhamisho wote ambao umetokea TAMISEMI moja kwa moja kuja Biharamulo bila programu ya kubadilishana?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba mimi na yeye tutakaa, lakini tutafanya ufuatiliaji kuona tatizo alilolisema katika jimbo lake ili tuweze kuchukua hatua stahiki. Lakini msimamo wa serikali ndio huo kwamba uhamisho unapofanyika, mwalimu anapotoka katika kituo kimoja lazima awe amepatikana mwalimu mwingine wa kuja kuziba pengo lake.
Mheshimiwa Francis Ndulane, swali la nyongeza.
Je, serikali ina mkakati gani wa kumaliza changamoto ya upungufu wa walimu katika shule za msingi na sekondari katika wilaya ya Kilwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kuendelea kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba tayari serikali imeshatangaza ajira za walimu wapya 11,000 na 15,000, na katika jimbo lako Mheshimiwa mbunge utapata mgao wa walimu hawa wa shule za msingi na shule za sekondari. Lakini tunaendelea kuwasisitiza wakurugenzi waweze pia kutumia utaratibu wa kupata walimu wa kujitolea ambao watalipwa posho, lakini pia kuajiri walimu kwa mikataba ili waweze kutosheleza na waweze kuongeza nguvu kuwafundisha wanafunzi wetu.
Mheshimiwa Grace Tendega, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Je, serikali itakuwa imewazingatia wale walimu waliojitolea kwa muda mrefu katika ajira hii mliotoa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora tayari ilishatoa utaratibu, na kwa sababu ajira hizi zipo katika ofisi hii, walitoa utaratibu wa kwamba watu waombe, lakini watazingatiwa pia kwa uzoefu wao na kujitolea katika maeneo ambayo wanafanya kazi, kwa maana kama anazungumzia swala la walimu, wale walimu ambao wanajitolea. Kwa hiyo nadhani swala hilo linazingatiwa, Mheshimiwa Mbunge.
Mheshimiwa Simbachawene, Mheshimiwa Simbachawene, ule mwongozo wa walimu wanaojitolea, madaktari wanaojitolea, manesi wanaojitolea mmeshautoa?
Mheshimiwa Spika, tutautoa, lakini tulifika mahala tukapata changamoto hasa kwenye vigezo, lakini hata hivyo tunashirikiana na kamati, tunadhani tulijadili kwa pamoja tena tupate mawazo zaidi, kwa sababu vigezo vinatusumbua sana.
Sawa. Sasa ili mngetusaidia kama linahitaji mawazo mapana, basi mnaweza kushirikisha watu wengi zaidi. Kwa nini? Ajira zimetolewa hivi karibuni na nitaenda kwenye mfano mmojawapo. Kuna madaktari ambao wako hospitali kwa mkataba huo huo wa kujitolea kwa sababu wanalipwa nusu. Hawa wanawafundisha wale wanaokuja kama interns. Halafu wanaajiriwa interns, hawa wanaachwa wakati wote waliomba. Sasa hivi ni vigezo gani vinavyotumika kumwajiri huyu intern wakati vinamwacha yule ambaye amemfundisha huyu intern akiwa amempokea pale kazini? Kwa hiyo myatazame haya mambo, yanawaumiza wale watoa huduma kule. Sasa huo nimetoa mfano wa madaktari kwa sababu mimi pale kwenye jimbo langu hospitali ziko nyingi. Kwa hiyo nimetoa mfano wa madaktari, lakini ni hoja hiyo hiyo kwa walimu, ni hoja hiyo hiyo kwa wengine pia. Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa walimu wangu wa Salma Rashid Kikwete Sekondari na Kilolambwani pamoja na Kilangala wanakidhi vigezo, je, ni lini watapata ajira?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora tayari ilishatoa tangazo la ajira na tayari wameomba. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tuache utaratibu wa kufanya mchakato, ili nina imani kwamba walimu au waliojitolea katika shule alizozitaja Mheshimiwa mbunge na wenyewe watakuwa na sifa ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuajiriwa kwenye nafasi hizi. Basi nadhani utaratibu utafuatwa ili waweze kupata ajira hizi.
Mheshimiwa Esther Midimu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kuna upungufu mkubwa wa walimu katika mkoa wa Simiyu, shule za sekondari na primary. Je, ni lini serikali itatuletea walimu wa kutosha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika ajira 11,000 na 15 za walimu ambazo zimetangazwa tayari, na yeye katika mkoa na katika jimbo analotokea atapata mgao wa walimu hawa wa shule za sekondari na shule za msingi.
Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Shule za msingi za Itema Tumbi, lakini pia Itonjanda pamoja na shule zingine za kata ya Kabila zina upungufu mkubwa sana katika manispaa ya Tabora.
Swali Mheshimiwa.
Lini serikali itapeleka walimu katika shule hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, katika mwaka huu tayari serikali imetangaza ajira za walimu. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba na yeye atapata mgao katika jimbo lake la walimu hawa. Lakini naomba niendelee kutumia fursa hii kuwasisitiza wakurugenzi na wenyewe waweze kutumia utaratibu wa walimu wa kujitolea, lakini waweze kuajiri walimu kwa mikataba ili kuendelea kupunguza ukali wa upungufu wa walimu.
Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, swali la nyongeza.
Ama kwa hakika uhaba wa walimu kwenye shule za sekondari na msingi mkoa wa Lindi ni mkubwa sana, lakini wimbi la kuhama nalo ni kubwa sana. Je, serikali ina mkakati gani kuzuia uhamaji huu mkubwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili la walimu kuhama, yani uhamisho, Ofisi ya Rais TAMISEMI itatia mkazo zaidi ili kuhakikisha changamoto aliyoitaja Mheshimiwa mbunge inaweza kudhibitiwa ili walimu wasihame na wakaleta upungufu mkubwa katika jimbo lake. Kwa hiyo utaratibu utazingatiwa pale mwalimu anapohama awe amepatikana mwalimu mwingine wa kuja kuziba pengo. Lakini Mheshimiwa mbunge, katika mwaka huu katika ajira hizi 11,000 na 15 zilizotangazwa, ni kuhakikishie Mheshimiwa mbunge na wewe utapata mgao wa walimu wa shule za msingi na shule za sekondari.
Mheshimiwa Yahaya Mhata, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa serikali imeshajenga shule ya vipaji maalum ya wasichana pale jimboni kwangu, je, ni lini italeta sasa walimu ili waanze kutoa huduma ya ufundishaji ulio bora?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika walimu wanaoajiriwa mwaka huu, zile ajira za walimu 11,000 15, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunaleta walimu katika jimbo lake ambao wataenda kuhudumu katika shule aliyoitaja Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Katika ajira mpya tungependa kujua jimbo la Bunda mjini tutapata mgao hasa katika walimu wa sayansi na hesabu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba katika jimbo la Bunda na yeye atapata mgao wa walimu wa shule za sekondari na shule za msingi.
Waheshimiwa wabunge mmesimama wengi kweli. Mheshimiwa Josephat Kandege, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mkoa wa Rukwa una upungufu mkubwa sana wa walimu hususan wilaya ya Kalambo. Je, katika mgao ambao utafanyika serikali itahakikisha inapeleka walimu wengi Kalambo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali imetangaza ajira 11,000 na 15 za walimu katika mwaka huu. Naomba nichukue nafasi hii kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba katika mgao wa walimu hawa 11,000 15 mkoa wa Rukwa utapata na wenyewe mgao wa walimu wa shule za msingi na shule za sekondari, lakini nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge pia katika jimbo lako utapata mgao pia wa walimu hawa.
Mheshimiwa Tarimba Abbas, swali la nyongeza.
Shukrani sana Mheshimiwa Spika. Naomba nimuulize Naibu Waziri, hivi serikali inayo kanzidata inayoonyesha walimu wangapi na madaktari wangapi wanaojitolea katika nchi hii kwa madhumuni ya marejeo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI tayari imeanza kutengeneza utaratibu mzuri wa kutunza kumbukumbu na rekodi za watumishi wote wanaojitolea. Na kwa sababu tumesema tunajipanga kwenda katika utaratibu wa kuhakikisha wale wanaojitolea wanakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuajiriwa na kuwa considered kupata ajira hizi. Kwa hiyo Ofisi ya Rais TAMISEMI tayari ina utaratibu wa kutunza taarifa za hawa watumishi ambao wanajitolea.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.
Waheshimiwa Wabunge, tunaelekea Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Bakar Hamad Bakar, mbunge kutoka Baraza la Wawakilishi, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Bakar Hamad Bakar anauliza, je, kwa kiasi gani mifumo ya TEHAMA inasaidia kuongeza uwajibikaji wa watumishi wa umma nchini? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora.
Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kujenga na kuimarisha mifumo na miundombinu ya TEHAMA ikiwa ni pamoja na kutunga sheria ya mtandao namba 10 ya mwaka 2019 na kanuni zake za mwaka 2020 kwa ajili ya kusimamia matumizi ya mifumo ya TEHAMA serikalini. Mheshimiwa Spika, serikali imejenga mifumo mbalimbali ya TEHAMA ikiwemo e-watumishi, e-utendaji, mrejesho na e-office ili kuimarisha uwajibikaji katika utumishi wa umma. Matumizi ya mfumo huu imeboresha uendeshaji wa shughuli za serikali na utoaji huduma kwa wananchi. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2023/24 uwajibikaji katika utendaji kazi wa utumishi na taasisi za umma ulipimwa kupitia mfumo wa e-utendaji ambapo jumla watumishi wa umma 507,136 sawa na asilimia 87 na taasisi za umma 531 sawa na asilimia 93 zilipimwa utendaji wake, ambapo zoezi hilo limesaidika kuongezeka kwa uwajibikaji. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Bakar Bakar, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, lakini nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu haya mazuri ya serikali. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na changamoto ya muda mrefu ya kusomana kwa mifumo ambayo Mheshimiwa Waziri ameitaja na mifumo mingine ya serikali. Na ahadi na mapendekezo mbalimbali yametolewa ndani ya bunge na nje ya bunge ya kwamba mifumo hii inaenda kuunganishwa. Sasa nataka kujua katika utekelezaji huu serikali imefikia wapi ili kuongeza uwazi, uwajibikaji na ufanisi kazini. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Bakari Hamadi kwa kufuatilia habari ya mifumo kusomana, na kwa kweli hili ni agizo la Mheshimiwa Rais katika nyakati mbalimbali ya kuhakikisha mifumo inasomana. Lakini katika kuchukua hatua, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kupitia taasisi yake ya IGA ikishirikiana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imejenga mfumo wa kuwezesha mifumo kusomana ambao unaitwa Government Enterprise Service Bus, ambao mfumo huo umesaidia mpaka kufikia Septemba 30 mwaka huu taasisi zaidi ya 175 zimeweza mifumo yao kusomana na kubadilishana taarifa, ikiwemo ile mifumo muhimu ya haki jinai kama polisi, mahakama na PCCB. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Alice Kaijage, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa vile mifumo hii pia inatumika kupima utendaji kazi wa watumishi, je, serikali ina mpango gani kwa wale watumishi ambao wako pembezoni, hakuna mitandao, na pia wale ambao wana kazi kubwa, ili asilimia zile ambazo wanawapimia zifike waweze kupanda vyeo na shughuli zingine? Serikali ina mpango gani kwa ajili ya watumishi ambao wako pembezoni? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Dr. Alice Kaijage kwa kufuatilia masuala yanayohusu watumishi. Naomba nimhakikishie, tulipoanza zoezi la kuwapima hao watumishi hatujapata malalamiko ya watumishi kushindwa kuingia kwenye mfumo wa PEPMIS kwa maana ya kujipima. Hata hivyo, kwa kutambua kwamba maeneo mbalimbali ya nchi yanakumbana na changamoto ya mitandao, Ofisi ya Rais Utumishi imeendelea kushirikiana na Ofisi ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari katika programu yao ya Tanzania Kidijitali ya kuhakikisha minara nchi nzima inajengwa na mawasiliano yawepo, ili watumishi wa umma nao watakapokuwa wanatumia mifumo katika kujipima wasiweze kupata changamoto. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Maimuna Salum Mtanda, mbunge wa Newala Vijijini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Maimuna Salumu Mtanda anauliza, je, lini serikali itaanza ujenzi wa nguzo za kilomita 2 katika vijiji ambavyo REA awamu ya tatu mzunguko wa pili unatekelezwa Newala vijijini? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Judith Kapinga.
Mheshimiwa Spika, serikali kupitia REA inaendelea na utekelezaji wa mradi wa R3R2 ambapo kwa upande wa Newala vijijini inatekeleza katika vijiji 76 na imefanikiwa kuwasha umeme katika vijiji vyote 76 kwa umbali wa kilomita 1. Aidha, kwa nyongeza ya umbali wa kilomita 2, REA kupitia mkandarasi aitwaye Central Electrical International Limited Anaendelea na kazi na amefanikiwa kufikisha umeme kwenye vijiji 32 kati ya vijiji 76. Vijiji vilivyosalia vinatarajia kukamilika hivi karibuni. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba vijiji vyote vya mkoa wa Mtwara 785 na tulipokea taarifa ya kutoka kwa mkuu wa mkoa kwamba vimeshapatiwa umeme, isipokuwa kazi hii inaendelea sasa kwenye vitongoji. Kijiji cha Mnyambe pamoja na Mitema pamoja na kijiji cha Mapinduzi tayari wakandarasi wako huko. Tunaomba serikali tu itoe maelekezo kuhakikisha kazi hii inafanywa kwa spidi ili kazi iweze kukamilika mapema. Hata hivyo, kumekuwa na mwingiliano wa kazi. Kama utakumbuka, kulikuwa na vitongoji 15 ambavyo sisi waheshimiwa wabunge tulipendekeza, lakini pia kuna kazi ya ujazilizi kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo Chiwata, Mkalinga, Ngalole, Chikoweti, Maswela pamoja na kitongoji cha Magomeni na Mji Mwema.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, swali la nyongeza.
Tunaomba sasa kwenda kufanya review ya ramani kwenye maeneo hayo. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba nijibu maswali mawili kwa pamoja ya Mheshimiwa Cecil kama ifuatavyo. Kwa maeneo yale ambayo miradi inaingiliana ya huwa vitongoji 15 na miradi ya ujazilizi ambayo pia imeanza. Kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, naomba nimwelekeze Mkurugenzi Mtendaji wa Wakala wa Nishati Vijijini waweze kufanya mapitio pamoja na wakandarasi kuhakikisha miradi hii haiingiliani, ila yote pia inatekelezwa kwa kasi kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata huduma ya umeme kwa haraka. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abubakar Asenga, swali la nyongeza.
Je, ni lini serikali itaunganisha umeme katika kitongoji cha Upendo, Tupendane, Ikwambi na Mission katika halmashauri ya mji wa Ifakara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Vitongoji hivi alivyosema Mheshimiwa mbunge vya Upendo, Tupendane, Ikwambi pamoja na Mission vipo katika miradi ambayo inaendelea vitongoji. Tuna mradi huu wa vitongoji 15, lakini tuna mradi mwingine wa vitongoji unatarajiwa kuwepo. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, dhamira yetu ni kuhakikisha tunaendelea kupeleka umeme kwenye vitongoji, na kwa vitongoji hivi ambavyo amevisema tutahakikisha na vyenyewe vinawepo katika miradi na wananchi wanapata umeme. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Vitongoji vya Iduya A na Iduya B kata ya Utengule Usangu pamoja na kitongoji cha Mngolongolo kata ya Ihai ni vitongoji vyenye watu wengi sana na mpaka leo havina umeme. Nini mkakati wa serikali wa kusaidia kupeleka umeme kwenye vitongoji hivyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Vitongoji vya Iguya A na Iguya B pamoja na Mngolongolo vipo katika miradi ya kupeleka umeme kwenye vitongoji 15. Mapitio, tumefanya mapitio ya vitongoji hivi kutoka ile listi ya kwanza kwenda listi ya pili. Kwa hiyo kwa sababu kuna miradi ilikuwa inaendelea kwenye baadhi ya vitongoji, basi vitongoji hivi vitaingia kwenye vile vitongoji ambavyo tayari vimeshapelekewa miradi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mtaturu, swali la nyongeza kwa kifupi. Mheshimiwa Ali Mchungahela, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Jimboni kwangu kuna vitongoji vingi sana vyenye hadhi ya kuwa kijiji lakini havina umeme kabisa. Je, wizara ina mpango gani kuviangalia vitongoji hivi kwa jicho la huruma?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimekwisha sema, tayari serikali tumeanza utekelezaji wa miradi kwenye vitongoji baada ya kufika karibia na mwisho kwa mradi mkubwa wa kupeleka umeme kwenye vijiji. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote, dhamira yetu ni kuhakikisha tunaendelea kupeleka umeme kwenye vitongoji ikiwemo vitongoji katika jimbo la Mheshimiwa Mchungahela. Tumeanza na vitongoji vile 15 na tuna miradi mingine ya vitongoji inayokuja, lakini kwa mkoa wake pia tuna mradi wa ujazilizi ambao pia umeanza. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, miradi ipo, wakandarasi wako site na tutaendelea kupeleka vitongoji kwa kadri miradi na upatikanaji wa fedha unavyoendelea. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mtaturu, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Vitongoji vya Mipetu pamoja na Kairo na Majengo katika jimbo la Singida Mashariki ni vitongoji vyenye shughuli nyingi za uchumi. Ni lini serikali itapeleka umeme katika vitongoji hivyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, vitongoji vya Kairo, Kipeti na Majengo ipo miradi ambayo inaendelea, lakini kama vitongoji hivi havipo katika miradi ambayo wakandarasi tayari wako site, basi tutavichukua ili kuweza kuviweka katika miradi ya vitongoji ambayo inakuja. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa John Danielson Pallangyo, mbunge wa Arumeru Mashariki, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Timotheo Mnzava.
Mheshimiwa Dr. John Pallangyo anauliza, je, nini kauli ya serikali kuhusu kutokuwepo kwa uwiano katika bei ya kuunganisha umeme nchini?
Ya kuunganisha umeme nchini hasa katika maeneo ya mijini kunatokana na umbali alipo mteja kutoka sehemu unapochukuliwa umeme na aina ya njia ya umeme anayoomba mteja, yaani single phase ama three phase. Gharama hizi anazotozwa mteja ni zile zilizoidhinishwa na EWURA kupitia tangazo la serikali namba 1020 la mwaka 2020. Aidha, kwa upande wa vijijini, wateja wanaunganishiwa umeme kwa gharama ya 27,000 tu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Timotheo Mnzava, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru pamoja na majibu ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, yako maeneo ya vijiji ambayo mpaka sasa hawaunganishiwi umeme kwa shilingi 27,000, baada yake wanaunganishiwa kwa shilingi 320,000. Na mfano ni eneo la Manyata, kata ya Usa River kule Arumeru Mashariki. Ni nini kauli ya serikali juu ya jambo hili? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, wilaya ya Korogwe mpaka sasa kazi ya kuunganisha umeme wa kilomita 2 pamoja na ujenzi wa vile vitongoji 15 haijaanza. Ni lini kazi hii itaanza kwenye wilaya ya Korogwe, jimbo la Korogwe vijijini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kuhusiana na swali la kwanza la ile eneo la Manyata Usa River. Mheshimiwa Spika, maeneo yote ya vijiji umeme unaunganishwa kwa shilingi 27,000. Maeneo yote ya vijiji, labda isipokuwa maeneo haya ni maeneo ya mamlaka ya mji mdogo ambayo yanatambulika kama mitaa. Lakini niendelee kuhakikishia Waheshimiwa wabunge, maeneo yote ya vijijini ada ya kuunganisha umeme ni shilingi 27,000. Kwa hiyo tutaangalia kwa eneo hili la Manyata ambalo lipo Usa River, kama wanachajiwa zaidi ya hapo na eneo la vijiji, basi tutachukua hatua kuhakikisha inarudi kwenye 27,000. Lakini kama eneo ni la mamlaka ya mji mdogo, basi ndio maana ada yake inakuwa ni 321,000. Kuhusiana na mkandarasi ambaye yuko Korogwe, tayari Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alitoa maelekezo kwa mkandarasi kutoa commitment ya kumaliza mradi kwa wakati, kwa sababu alikuwa anasuasua, na tayari imeshafanyika hivyo. Ndani ya wiki hii tutasaini na mkandarasi ili aanze kupeleka umeme katika kilomita 2 kwenye jimbo la Mheshimiwa mbunge. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Flatei Massay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Haydom ni kijiji na Dongobesh ni kijiji, lakini umeme wake unaingizwa kwa shilingi 320,000. Je, ni lini tutatoa mwongozo kwenye vijiji hivyo walipiwe 27,000 kama vijiji vingine vyote?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimesema kwenye swali la msingi, maeneo yote ya vijiji gharama ya kuingiza umeme ni shilingi 27,000. Kama maeneo haya kulingana na miongozo ya TAMISEMI ni maeneo ya vijiji, tutafuatilia kuhakikisha gharama ya kuunganisha umeme ni 27,000. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, tunaenda Wizara ya Madini. Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda anauliza, je, vijiji vinavyozunguka kiwanda cha gesi ya viwanda kilichopo katika kata ya Itaga Rungwe vinapata faida gani kutokana na uwepo wa kiwanda hicho?
Mheshimiwa Spika, kiwanda cha gesi kilichopo kata ya Itagata wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya ni kiwanda cha kuzalisha gesi ukaa, yani carbon dioxide, na kinamilikiwa na kampuni ya Total Gases Limited. Mheshimiwa Spika, faida za kiwanda hiki kwa halmashauri ya wilaya ya Rungwe kwa kipindi cha kuanzia Januari 2020 hadi Oktoba 2024 ni pamoja na malipo ya kiasi cha shilingi milioni 213 kama ushuru wa huduma, yani service levy kwa halmashauri, kuchangia kiasi cha shilingi milioni 159 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Isebe, Vyumba viwili vya madarasa pamoja na ofisi ya shule ya sekondari Itagata, ujenzi wa uzio katika shule ya msingi ya Katumba na ununuzi wa vifaa vya ujenzi wa darasa katika shule ya sekondari ya Itagata pamoja na ofisi ya kijiji, na kutoa ajira za kudumu 112 na ajira za muda mfupi takriban 150 kwa wananchi wanaotoka katika maeneo yaliyo jirani na kiwanda kama sehemu ya uwajibikaji wao kwa jamii kwa mujibu wa kanuni za uwajibikaji wa kampuni za uchimbaji madini kwa jamii, yaani Corporate Social Responsibility almaarufu CSR. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa leseni ya madini ya mradi huu ipo katika halmashauri mbili, yaani Rungwe na Busokelo, kwa mwaka 2024 kampuni ya Toll Gases Limited iliwekeana mikataba na halmashauri ya Busokelo kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa mabweni ya shule ya msingi Lupata kwa thamani ya shilingi milioni 39.7 ambapo mradi huo umekamilika. Vile vile kampuni ya Toll Gases inatarajia kukaa na halmashauri zote mbili mwezi Disemba mwaka huu ili kuandaa na kuweka mpango wa utekelezaji wa CSR ya mwaka 2025.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa CSR inatolewa kwa kampuni au uwekezaji, majibu uliyotoa Mheshimiwa Waziri umesema ni mwaka 2020 mpaka 2024. Sio kweli, kwa sababu ametoa mpaka 2022. Kwa miaka hii miwili hawajatoa chochote kwa vijiji husika. Swali la kwanza. Swali la pili, kwa kuwa wenzetu hawa wanapitisha malori makubwa sana yaliyobeba gesi na kuharibu barabara, na kijiji kilikwisha kuwaomba waweze kutengenezewa barabara japo kwa changalawe, hawajafanya hivyo. Unatoa tamko gani kama waziri ili watu hao waweze kufaidika na gesi hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa swali lake la kwanza, kama mwekezaji huyu kakoma kutoa CSR tangu mwaka 2022, nitumie fursa hii kumwelekeza kwamba kwa mujibu wa kanuni ya uwajibikaji wa kampuni za uchimbaji madini kwa jamii, ni lazima kila mwaka atenge fungu la kuweza kusaidia miradi ya maendeleo ndani ya jamii. Na uzuri fungu hili huwasilisha kwenye halmashauri na vipaumbele vinawekwa ili aweze kuendelea kutekeleza hili. Kwa hiyo nimwagize afisa madini mkazi wa Mbeya afuatilie swala la CSR kwa mwekezaji huyu, ajue kwa nini tangu mwaka 2022 hajatoa, kama maelezo ya mheshimiwa mbunge ndiyo sahihi. La pili, malori hayo yanayopita kwenye hii barabara anayoisemea na kuiharibu ni sehemu ya wajibu wake kwa jamii ile kupitia lile fungu analolitenga ambalo ni fungu la kutengeneza mahusiano yake na jamii, kuhakikisha kwamba hii barabara inakuwa sehemu ya fedha anazochangia kutengenezea jamii waweze kupita bila bughudha kwa sababu ya malori yake kuiharibu. Kwa hiyo pia nitumie fursa hii kumwagiza kwamba aangalie hiyo barabara, aiweke katika mpango wake wa miradi ya kutekeleza kupitia mfumo wa CSR uliowekwa na Wizara ya Kisheria.
Haya, asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Ameir Abdalla Ameir, mbunge kutoka Baraza la Wawakilishi, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Ameir Abdalla Ameir anauliza, je, ni tafiti ngapi za mbegu za mazao ya kilimo zimefanyika hivi karibuni na kuleta matokeo chanya? Swali hili linajibiwa na naibu waziri.
Majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, Wizara kupitia Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI imetekeleza miradi 93 ya tafiti mbalimbali katika kilimo, ambapo imegundua teknolojia 52 za aina bora za mbegu za mazao. Aina hizi za mbegu zimesambazwa katika mikoa yote ya Tanzania.
Mheshimiwa Ameir Ameir, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ningependa kujua ni miradi ipi ya kiutafiti wa mbegu bora mpya na zenye kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kati ya hiyo miradi ya 52 ambayo Mheshimiwa Waziri umeizungumza hapo imetekelezwa kwa pamoja kati ya taasisi zetu mbili za kiutafiti wa kilimo baina ya TARI kwa Tanzania bara na ZARI kwa Tanzania Zanzibar, na hatimaye imeleta matokeo chanya, na ni yepi hayo matokeo chanya? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Na Tuna miradi 93, tuliopata matokeo chanya ni miradi 52, na sehemu ya mradi ni kama nilivyoeleza hapo, kuna mfano mbegu za mahindi, kuna timu ya 1 na 4 na timu ya 1 na 5 ambazo zimeonyesha zina matokeo mazuri sana na karibu mikoa 14 zinafanya kazi. Kwa hizo ni miongoni mwa mbegu ambazo tumezifanya. Lakini tumekuwa na ushirikiano mzuri kati ya TARI pamoja na ZARI katika utafiti, hususan katika zao la karafuu. Na utafiti bado unaendelea, na nimthibitishie tu kwamba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jambo hili limekuwa likifanyika kwa sababu matokeo yote yanayoleta tija yamekuwa yakileta manufaa kwa wakulima wetu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ikupa Stella Alex, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na tafiti zinazoendelea kufanyika na pamoja na mbegu mpya ambazo zinaendelea kugundulika, nini mkakati wa serikali kuzilinda mbegu zetu za asili? Nikitolea mfano wa mbegu ya Kilombero, mbegu ya ule mpunga ama mchele mzuri wa Kyela unaonukia ambayo imetoweka sasa hivi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nimthibitishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba moja ya jukumu kubwa ambalo TARI wanalo wanapofanya tafiti, wanafanya tafiti kupitia mbegu zetu za asili zikiwemo kulinda uasili wake. Kwa kinachofanyika pale katika sehemu kubwa ya tafiti zile ni kuhakikisha mbegu zile ambazo zilikuwa labda zinaathiriwa sana na magonjwa ama hali ya hewa, ukame, ziweze kuongeza tija tu, kwamba mbegu ni ile ile asili, tunachotaka sisi iongeze tija hususan mavuno yaliyo bora pamoja na kukabiliana na magonjwa. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu, tunafanya hivyo. Lakini jambo la pili Mheshimiwa Spika ni kwamba sasa hivi kule Arusha tumefungua benki ya mbegu za asili ambayo tumekuwa tukizihifadhi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Yahaya Omar Massare, mbunge wa Manyoni Magharibi, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Dr. Chaya.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya
Mheshimiwa Yahya Omari Massare anauliza, je, lini serikali itachimba bwawa la umwagiliaji katika halmashauri ya wilaya ya Itigi baada ya bwawa la Itagata kutofanya kazi kwa ufanisi?
25, serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imepanga kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa bwawa la Itandamilo lililopo ndani ya halmashauri ya Itigi ili kupata gharama halisi za ujenzi. Bwawa hilo litatumika kwa kiasi kikubwa katika kuchochea kilimo cha umwagiliaji kupitia mbuga kubwa iliyopo ya kata za Kitaraka, Itigi mjini, Tambukareli, Itigi Majengo, Sanjaranda, Ipande, Agondi, Idodiandole katika halmashauri ya wilaya ya Itigi. Mheshimiwa Spika, aidha bwawa la Itagata lililopo katika halmashauri ya Itigi linafanya kazi na serikali itaendelea kulifanyia marekebisho kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Dr. Chaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, je, ni lini sasa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa bwawa la Itandamilomo utakamilika katika wilaya ya Itigi? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni tuna ujenzi wa bwawa la Mbwasa ambalo tenda yake ilishatangazwa. Je, ni lini sasa mkandarasi ataanza ujenzi wa bwawa la Mbwasa la umwagiliaji? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ni kwamba upembuzi huu utakamilika katika mwaka huu wa fedha 2024/25. Kuhusu bwawa la Mbwaswa, Mheshimiwa mbunge, tumeshamkabidhi mkandarasi site, mkandarasi Kagwa, juzi ameshalipwa advance payment na yuko site ninapozungumza sasa. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, nawaona mmesimama wengi, lakini kwa kuwa huwa mnauliza maswali marefu kidogo, kwa hiyo kidogo mnanipa changamoto hapa mbele. Wizara ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana. Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, mbunge wa Muleba Kusini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Dr. Oscar Kikoyo anauliza, je, lini serikali itajenga jengo la kisasa la mahakama ya wilaya ya Muleba? Swali hili linajibiwa na naibu waziri.
Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuimarisha majengo ya mahakama katika ngazi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kujenga majengo mapya na kukarabati yaliyochakaa. Kutokana na uhaba uliopo wa majengo ya mahakama, Majengo haya yanajengwa na kukarabatiwa kwa awamu kwa kuzingatia mpango wa ujenzi na ukarabati wa majengo ya mahakama kadri fedha zinazopatikana. Mheshimiwa Spika, jengo la kisasa la mahakama ya wilaya Muleba limepangwa kujengwa katika mwaka wa fedha 2025-2026. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa.